Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa, na huu ni mwendelezo wa stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Behind the Glam Mom and Daughter reality TV show ya Paula na Kajala imeanza rasmi na episode ya kwanza imetoka. Kwenye episode ya kwanza, jambo kubwa ambalo linaonekana ni Kajala amekuwa akijutia mambo yote ambayo aliyafanya, lakini pia kuto kusikiliza ushauri wa mtoto wake, na kwa mara ya kwanza Kajala ameamua kushare kipati fulani ambacho kipo kwenye episode ya kwanza kupitia akaunti yake ya Instagram. Ni klipu fupi ambayo inamuonyesha Kajala akiwa anamuomba msamaha mtoto wake kwa vitu vyote ambavyo alikuwa amevifanya, lakini ameweza kuandika mambo mengi sana ya kwamba sasa hivi ana amani na amefurahi baada ya kumwambia ukweli mtoto wake. Lakini kitu ambacho amekiposti au video clip fupi ambayo ameiposti, kabla tujaangalia vitu ambavyo ameviandika hapa akijutia, lakini pia maoni ya Watanzania kwa mara ya kwanza baada ya Kajala kuweza kushare video clip fupi ya episode ya kwanza ya Behind the Glam Mom and Daughter reality TV show ambayo imeanza siku ya jana. Picha linaanza, Paula anaonekana akiwa kwenye chumba amelala, lakini pia mama yake Kajala anakuja kwenye chumba cha Paula. Kwanza kabla hajaingia kwenye chumba, kwa heshima zaidi anapiga hodi, anagonga pale mlango na Kajala anasikika akizungumza kwamba niingie. Paula akiwa ndani ya chumba anamjibu mama yake, anasema kwamba ingia. Baada ya kumruhusu Kajala kuweza kuingia ndani, Paula anakuwa ameletewa pale msosi, mama ameshika msosi na ni msosi ambao ni figo pamoja na wali, lakini pembeni kuna juisi. Paula analetewa figo na wali, lakini baada ya kuangalia akawa kama analalamika kiutani utani, anafurahi pamoja na mama yake, anamwambia mbona umeniletea figo kidogo lakini wali ni mwingi. Anamtania mama yake pale, anamwambia hizo figo zinahesabika, zipo nne kabisa. Kwa hiyo baadaye anapokea kile chakula kutoka kwa mama yake, lakini wakati anapokea chakula Kajala anaonekana akimkazia macho Paula kama kuna kitu ambacho anataka kumwambia. Kwa hiyo Paula baada ya kupokea kile chakula anamwambia mama yake, anamuuliza kwamba vipi, kitu gani kinaendelea, nini, mbona sielewi. Baada ya kumwambia hivyo na kumuuliza mama yake kwamba kuna kitu gani, mbona kama hayupo sawa, Kajala kwanza anazungumza na kusema kwanza ya yote nataka kusema samahani, kwamba anamwomba msamaha Paula. Kwa hiyo Paula anamjibu kwanza, anacheka kama utani, anamwambia sorry ya kitu gani? Baada ya kumwambia hivyo, Kajala anamjibu mtoto wake baada ya kumuuliza anaomba samahani ya kitu gani. Kwa hiyo Kajala anamwambia Paula kwamba kwa kila kitu ambacho kimetokea na nahisi kama nimekuumiza na nimefeli kama mama kwako. Kwa hiyo ni Kajala anafunguka hapa, anamwambia kwamba anaomba msamaha kwa kila kitu ambacho kimetokea, lakini pia anaona kama amefeli na amemuumiza kama mama. Kajala anasema kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaniangalia mimi zaidi kwa kila kitu kama mama yako mzazi, na tuna bondi kubwa sana mimi na wewe, lakini ilitakiwa niwe karibu kwenye kila kitu, lakini nikafeli kama mama kuwa karibu na wewe. Anamalizia hapa Kajala akasema kwamba nikafanya maamuzi ambayo sio sahihi, na wewe ulikuwa ukinikataza kila siku, lakini sikukusikiliza, nikafanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi. Baada ya kumaliza kuzungumza, anaonekana Kajala akiwa anasikitika, lakini pia machozi anamlenga, anataka kumwaga machozi. Basi Paula akawa anambembeleza mama yake, anamwambia mbona kama unataka kulia, usijali mama, mimi nipo sawa, hayo yashapita na nishasahau kila kitu, kwa hiyo kwa sasa nipo sawa. Anambembeleza mama yake ya kwamba asilie. Baada ya kumbembeleza kwamba mama usilie, Kajala anamalizia hapa, anamwambia mtoto wake Paula kwamba inaumiza mimi kama mama kuona jinsi gani watoto wengine wanavyokuchukulia kutokana na ujinga ambao mimi nilikuwa nimeufanya. Kwa hiyo anasema inamuuma sana jinsi ambavyo watoto wengine wanavyokuwa wanamchukulia Paula kutokana na ujinga ambao yeye kama mama alikuwa ameufanya.
Kwa hiyo baada ya kuweza kushare video clip hiyo na kuzungumza hayo, akiwa anaonekana kwenye hiyo video clip akimwomba msamaha mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa, ameandika mambo mengi sana na the way jinsi ambavyo ana feel baada ya kumwomba msamaha mtoto wake Paula. Na pia maoni ya Watanzania yamekuwa ni mengi sana kwa mara ya kwanza tangu Kajala aweze kushare video clip fupi hii ambayo inaonyesha episode ya kwanza ya Behind the Glam ambayo ni TV reality show ambayo inaendelea. Kajala hapa ameandika tena kwamba I am sorry Paula, nakiri nimekukosea kama mama yako, nimepata amani sana baada ya kuliweka hili wazi. Wengi wananihukumu lakini hakuna mtu anayejua nyuma ya pazia juu ya maisha yangu. Kwa mnaonihukumu endeleeni, lakini kiatu changu ni changu tu, nikikupa hakitakutosha. Haijalishi mtalipokeaje, lakini kwangu inanipa amani kutoa lililo moyoni. Nimepitia mengi na hili ni robo tu ya mengi ambayo nimeamua kuyaweka wazi ili wengine wajifunze kupitia niliyoyapitia, yaliyopo na yanayoendelea kwenye maisha yangu. Naamini kuna watu wengi ambao watajifunza. Kwa mara nyingine naomba radhi wazi kwa mtoto wangu. Amemtagi hapa Paula na anasema kwamba nakiri nilikukosea na kupenda Paula. Lakini hapa mwishoni baada ya kusema nakiri kwamba nimekukosea na kupenda Paula, amemalizia kuandika kwamba endelea kufuatilia Behind the Glam kila Jumatano saa 3 kamili usiku na marudio kila siku ya Alhamisi saa 8 mchana kupitia Zamaradi TV. Kwa hiyo amerudi tena na kuendelea kumuomba msamaha mtoto wake na amekiri ya kwamba kwa sasa amepata amani baada ya kuweza kufunguka mambo yote hayo, lakini anaamini ya kwamba kuna watu wengine ambao watajifunza kupitia maisha ambayo yeye ameyapitia, lakini wanaoendelea kumhukumu waendelee kumhukumu kwa sababu hawajui maisha yake yapoje. Na amesema kabisa kwamba kiatu ambacho anakivaa yeye akimpa mtu mwingine ambaye anamhukumu kwa mambo ambayo anayafanya kinaweza kisimtoshe kiatu hicho. Na kwenye comment hapa, comment ni nyingi sana, kila mmoja akitoa maoni yake, na ameposti toka ameposti video clip hii ina muda wa lisali moja, lakini na comment zaidi ya 1100. Huyu wa kwanza hapa anasema ya kwamba you are very correct, mtu pekee ambaye anaweza kuvaa viatu vyako hakuna, kila mtu ana viatu vyake. Matatizo ambayo wewe unayapitia mtu mwingine akiyapitia tunaweza tukasikia kesho amejinyonga. Huyu mwingine anasema ukweli ndio huo, kama mama umefeli kwa mtoto wako, lakini kukubali ya kuwa umekosa na kukiri, Mungu akusimamie kwa hilo, na tazama kutoka Kenya. Lakini pia huyu mwingine anasema pole Kajala, wakati mwingine hawa wanaume wanatutumiaga na wanatumiaga nguvu za kishirikina, hasa pale wanapotaka jambo lao litimie. Mimi nadhani yule kaka alikuloga sio bure, japo imani yangu hainitumi niamini hivi vitu, lakini inabidi niamini. Huyu mwingine hapa anasema sasa hapo bi mkubwa, sasa hivi uachane na utoto na ujinga wote ambao umewahi kuufanya au ambao unaufanya. Tulia zako, acha drama, simama kama mama, usiyumbishwe na mtu yoyote yule, simama na binti yako. Lakini hapa huyu mwingine anasema hamna kitu kwa kweli, hamtofika mbali, yani mmekuwa kama mnaigiza, bora mngeileta enzi ya mjomba Msumari. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema sorry, ila nilivyotazama tu hapo kama mnaigiza nimecheka sana. Huyu mwingine hapa anasema Kajala, umenifanya nilie, na mimi kama mzazi, basi ombi langu mimi nakuomba acha kuwa karibu na mahusiano ya mwanao, hili tu ndiyo linalo yabeba yote hayo. Inaonekana ulipo wewe na mwanao yupo, alipo mwanao kwenye mahusiano na wewe upo, badilisha hapo, mengine ni kawaida tu. Sawa Kajala, pole mami. Lakini pia huyu mwingine hapa anatoa naye maoni yake, anasema hadi nimemisi mamangu, ala ampe pepo kipenzi changu, endelea kuwa karibu na mwanao. Huyu mwingine hapa anasema umeniuzi pale ulipokuwa unakata mauno na hawala wa mwanao, yaani wewe sijapenda kabisa. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema sawa, mmepitia mengi, suluhisho ndo kudanga. Hapa anasema mwingine, si aje mwanaume tu amuoe huyo mtoto, pilika pilika zote hizi na drama ziishe. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema machozi yamenitoka na mimi nimelia kama Paula ni mwanangu. Lakini huyu mwingine pia anasema we dada, kama kweli na sio maigizo, hakika umewazidi wazazi wote. Unajua imekuwa desturi kwa mzazi kuombwa msamaha, hakika umetupa kitu kimoja kikubwa na kizuri cha tofauti sana. Huyu mwingine anasema mashallah, hakuna kitu Mungu huwa anapenda kama kumuomba msamaha mtu ambaye umemkosea na kuombea kwa Mungu. Kajala, Mungu azidi kukubariki na ukae karibu na mwanao. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, ukiangalia hapa watu wengi sana wamecomment kufuatia hiki kitu ambacho amekiposti kwa mara ya kwanza Kajala, baada ya kuweza kushare video clip fupi ambayo imeonyesha ni kitu gani ambacho amekifanya yeye na mwanaye, lakini akiwa anamuomba msamaha na ameweza kuelezea the way ambavyo anajifeel baada ya kumuomba msamaha mtoto wake. Na behind mambo mengi ambayo alikuwa anatokea kipindi cha nyuma, unaambiwa hata kipindi ambacho alikuwa ameachana na Harmonize kwa mara ya kwanza, Paula alikuwa amemkataza mama yake kwa mara ya pili wakati anataka kurudiana na Harmonize ya kwamba asirudi tena, lakini hakumsikiliza mtoto wake, akarudi tena kwa Harmonize na mambo yakawa hayajafika mbali, wakaachana tena. Kwa hiyo angeamua kumsikiliza mtoto wake, huenda haya yote ambayo alikuwa ametokea hapo nyuma yasingetokea. Kwa hiyo tunasubiria kuona episode ya pili itakuwaje, lakini episode ya kwanza jambo kubwa ni hilo, mama ameonekana akimuomba msamaha mtoto wake kwa kila kitu, lakini pia kuthamini sana mapenzi na kushindwa kuwa karibu na mtoto wake. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hiki ambacho amekiposti Kajala kwa mara ya kwanza kuhusiana na reality TV show ambayo imeanza rasmi kuruka siku ya jana na episode ya kwanza imetoka, lakini kwa siku ya story nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story.